Alikuwa ni mwenyekiti umaki wa kina mama wa askofu wa Mombasa pale Kingeleni. Kwa neema za Mungu akamuinua, akamfanya Archdeacon Richia Lady, nikiwa na furaha kumtumikia Mungu. That is where I flow, kuhudumia Mungu. Na zaidi ya yote, ualimu ni kuhudumia watoto. So that is where my passion is. Lakini Mungu halali. He doesn't call the qualified, but he qualifies the called. Katika pite pite za siasa, Mheshimiwa wangu Gideon Maitha Mung'aro, katika hali za kutafuta yule ambaye atakwenda kumdeputize, tulikuwa wengi katika msafara, lakini jamani, twasikia Hustler Nation, si ndio? Si twasikia Hustler Nation? Huyu alikuwa ni hustler. Lakini Mungu kwa darubini yake mwenyewe, nikupe nini Baba ila nikukupa shukrani. Aliniona the way na I devote, I do my work with passion. When I was teaching, I was teaching with passion. Nilipokuwa katika umati wa kina mama nilifanya everything with passion. So wakati ilipokuwa ni akutafutwe naibu wa gavana, ikaniangukia mimi, nilisema Baba. Nakumbuka nilimfuata mchungaji wangu Viji Katama, nikamweleza mimi niko katikati ya huduma ya Mungu na kuna jambo hili, nifanye vipi? Akanishauri. Kwa hivyo siku hii ya leo, na si kwamba sijamshukuru Mungu, kila siku ni sababu ya kumshukuru Mungu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Mungu unapojitoa kwake hakuaibishi. Na he who started a good work in me shall make sure it comes to fruition in Jesus' name. Hallelujah. Niko hapa madhabahuni miezi 6 sasa toka uongozi wa gavana wetu and myself, tuko mahali hapa. Tumepita pite pite nyingi, lakini katika mawimbi yote yeye anabaki kuwa Mungu. Amen. Kwa hivyo tuko hapa pia zaidi kumshukuru. Tulipelekwa petition lakini tukashinda. Jamani, kila siku I have a testimony of the goodness of God. Na hii tu ni kwa sababu ya macho ya watu wote, lakini kila siku ndani ya moyo wangu ni siku ya kushukuru Mungu. Lakini zaidi Kilifi County, Kilifi kubwa, bila kura zenu hatungeweza. Kweli kuna ya Mungu, lakini pia kile kitu ambacho pia naja kushukuru kwa sababu ya Mungu, na zaidi nikiambia watu wa Kilifi County, asanteni kwa kupiga kura. Mumechagua viongozi mliokuwa mwawataka. Na sasa shukrani yangu pia zaidi, nataka Mungu atuunganishe. He binds us with cords of love, cords that cannot be broken. Tuko katika mirengo tofauti, lakini tofauti hizo tunaziweka kando. Tunasema Kilifi mbele. Irregardless wewe watoka mrengo gani. Safari hii kama ni kuonyesha ya kwamba we can work together, it shall be seen in Kilifi County. People will benchmark because hapa palikuwa kuna mirengo tofauti, lakini twasema twashukuru Mungu. Hata katika national government Mungu ametuangazia. Amechagua viongozi at a such a time, na tumekutana hapa sote tukimshukuru yule Mungu. Kwa hivyo nashukuru viongozi wangu wote hapa, nikiwa niko represented na ma-DG katika zile kaunti 47. Nimefuatwa na DG wa Bungoma, nimefuatwa na DG wa Taita, DG wa Nyandarua yuko njiani, DG wa Murang'a yuko njiani, Kakamega pia nimepata dadangu ambaye tulikuwa tunatembea wote katika kanisa.
Yeye Mungu akamchagua akawa MCA kule. Kweli safari hii lazima Mungu aonyeshe utofauti. Hata wale wanaompenda Mungu wanaweza kuketi katika uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wakati giza liko, lakini wakati mwangaza unaonekana, giza litatokomea. Si ndivyo hivyo? Kwa hivyo tunaalika watu walio na nuru, watu ambao kila siku tunajisafisha. Manake we all fall short of the glory of God. Lakini samahani, nimesema sana. Ni lile ambalo liko moyoni mwangu, ni kushukuru Mungu. Kwa hivyo nataka nafasi hii pia nipeane katika mwendo huu. Sikuwa peke yangu, ilikuwa si rahisi. Nimetoka darasani na ulikuwa ni upige kampeni. Unaonaje hiyo mambo? Na unajua tena kampeni zetu ni tamula. Mwalimu ana kitu kweli? Mwalimu ana chochote? Lakini nashukuru Mungu niliweza kutembea na gavana wangu, alinishika mkono. Lakini zaidi ya yote nilikuwa na familia yangu. Hivi niko hapa na jamii yangu pamoja kumshukuru Mungu. Babangu Dr. Chibule Watsuma, Daddy, amen, aging gracefully, hallelujah, amen. Yeye na dada zangu Umazi, Mary, Mwaka, watoto wangu Dora, Steve, Roda, kina mama wale ambao tulishikana ni wengi, vikundi tofauti tofauti. Kikundi changu cha waskofu wa Mombasa Diocese, haleluya, mko wapi? Amen. Waskofu wa Mombasa walishika mkono, maana niliwaambia niko katika hiyo council, lakini sasa kumeingia jambo hili. Walimu wenzangu, mimi nilianza TSC kisha nikaruka kule kwengine, niliruka nikawa private. Walimu wangu wale ambao tumekuwa pamoja, amen. Haya, kwa hivyo nashukuru Mungu. Kwa hivyo hilo ndio limeleta hapo. Asante. Thank you.
Hongera mama.